Lakini pia niwashukuru wajumbe wa bodi zote mbili. Nawashukuru kwanza kwa kukubali uteuzi, manake sijapata barua yoyote iliyosema imekataa uteuzi. Ingawaje wengine wameleta kwa maandishi, wengine bado, lakini imani yangu kwamba wote tuliowateua, kwa sababu wamekaa au wengine waliokuwa hawajasema wako kimya, wamekubali uteuzi huo. Bwana, nyinyi pia nawashukuru sana sana kwa kukubali uteuzi wetu. Leo ni siku ya uzinduzi na nilitaka nisiseme maneno mengi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kubwa ambalo nilitaka nilisisitize katika bodi zetu zote mbili hizi tunazozindua kwamba mtizamo wa sasa kiutendaji umebadilika, na sisi sote watendaji, viongozi, bodi, wajumbe tunahitaji kubadilika. The change mindset lazima iwepo, na tuondokane na kufanya kazi kwa mazoea. Ile business as usual inabidi lazima tuitafutie namna ya kuondoka, na kubwa ya kipimo chetu ni yale mabadiliko chanya ambayo yatatokea katika bodi zetu. Nikianza na bodi hii ya ZANROADS kwa mfano, hivi sasa tuna kazi nyingi zinafanyika, barabara nyingi Unguja na Pemba, tuna kilomita karibu 834 au 35 zinajengwa hivi sasa, iwe ya vijijini, ziwe barabara kuu, ziwe barabara za mjini, hivi sasa zinajengwa. Zamani ilikuwa moja ya jukumu, ukitazama ile sheria yenu nambari 11 ya mwaka 2019, moja ya kazi zenu ni kujenga barabara, ukitazama ile sheria. Lakini sasa hivi mkazo si kujenga barabara, zaidi ni kufanya maintenance ya barabara. Barabara hizi zitakuwa zinajengwa na wakandarasi, ingawaje kazi ya ujenzi na nyinyi mnafanya, lakini lengo hasa sasa hivi hizi barabara tunazozijenga ziwe maintained ili ziweze kudumu kwa muda mrefu na ile tija inayokusudiwa ipatikane.